Pia nichukue fursa hii kumshukuru sana sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutuwezesha na kutuwekea mazingira mazuri na kutupa fedha nyingi, na leo hii tumeona treni yetu imetoka Morogoro, imetoka Dodoma mpaka Morogoro, I mean Dar es Salaam mpaka Morogoro kwa utaratibu wa majaribio.
Dar es Salaam.
Nani kama Samia?
Hakuna. Ndugu zangu, haya siyo majaribio ya kwanza. Majaribio tulianza mwezi Novemba. Tulianza kwanza kwa kuja kukijaribu kichwa chenyewe. Tumefanya driving test, tukaja nyingine tukafanya acceptance test, na sasa tunaenda kujaribu au kufanya majaribio kwa mabehewa yenyewe. Kama alivyosema mtendaji mkuu wa TRC, majaribio ya kwanza tulifunga mabehewa 4. Leo hii tumekuja na mabehewa 14 ambayo yenyewe yana uwezo wa kuchukua abiria ambao wanakaa 957 kwa mpigo. Ndugu zangu, kwenye majaribio yale tulikuwa tunakuja na spidi kati ya 110, 120 mpaka 150. Ni majaribio ambayo yamefanyika vizuri na wote walioko ndani ya treni wameona kwamba treni ile inaenda vizuri.
Mheshimiwa Waziri, tumefarajika sana kwamba we mwenyewe leo umekuja. Kama unavyoona kibiashara tunaamini kwamba SGR ndio kituo cha kwanza. SGR ndio kituo cha, kwa maana ya Morogoro ndio kituo cha kwanza kwa upande wa kibiashara wa SGR. Mheshimiwa Waziri, tuna kituo kingine kikubwa Kilosa, na kituo kile pia tunakitarajia kwamba kitakuwa ni kiungo kikubwa sana kwa maana ya uchumi wa utalii. Hili jambo la SGR linakuja na neema nyingi sana. Kama hapa hatutarajii kwamba kwa mfano watu ambao hapo upande wa pili, Mheshimiwa Waziri, tunatarajia tukitoka hapa tutapata wasaa wa kwenda kuangalia hiyo cargo terminal ambayo iko upande wa pili. Lengo letu Mheshimiwa Waziri ni kwamba tupunguze tension ya kwenye barabara kwa watu wanaotoka maeneo yote, wanaweza kaja Morogoro kama na bidhaa za kwenda bandarini wakamalizia hapa hapa Morogoro na SGR ikapeleka moja kwa moja mpaka bandarini. Kwa hiyo Mheshimiwa, tunaiona sisi SGR kama ndio uti wa mgongo wa uchumi wa Morogoro kwa miaka hiyo inayokuja.
Mheshimiwa Waziri, cha kutoka hapa Morogoro kwenda Makutupora ya Singida, sio ile ya Dodoma, tuko asilimia 96.7, almost asilimia 97, na kwenyewe tunaendelea vizuri sana. Tunamalizia, tuko katika hatua za mwisho za kumalizia station yetu ile ya Dodoma. Kwa maana ya kwamba hatuwezi kwenda pale bila ya kuwa na station kwa sababu kuna control, kuna vitu vinafungwa pale. Lakini tunaamini kwamba mpaka mwisho wa April tutakuwa na kwenyewe tumeshaanza kufanya majaribio ya kwenda kufika mpaka Dodoma. Kuna kipande chetu cha tatu cha kutoka Makutupora kwenda Tabora kwa asilimia 13.4 na chenyewe ujenzi unaendelea. Kuna kipande cha kutoka Tabora kwenda Isaka kwa asilimia 5.3 na chenyewe ujenzi unaendelea. Kuna kipande cha kutoka Isaka kwenda Mwanza kiko asilimia 54.01 na kenyewe kinaendelea vizuri. Na kuna kipande cha kutoka Tabora sasa kwenda Kigoma, tuko katika harakati za mobilization, kwa maana mkandarasi anajenga makambi, tuko asilimia 97 mpaka sasa hivi kwa maana ujenzi wa makambi. Baada ya mwezi kuisha, mwezi wa 5 tunategemea kuanza ujenzi wa tuta kamili. Lakini kwa kipande kingine, Mheshimiwa Waziri, cha kutoka Uvinza Msongati, tunapozungumza sasa hivi tuko kwenye evaluation. Tunategemea kwamba mpaka mwishoni mwa mwezi wa 4 tutakuwa tumeshapata mkandarasi au ndani ya wiki 3. Kwa hiyo ni evaluation inaendelea.
Sababu 1095 za Samia.
Sababu 1095 za Samia.